Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena na darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunaendelea katika darsa ya balagha, na somo tunalosoma ni lilmukhatabi thalathu halatin, kwa maana mtu ambaye anaelezwa ana hali za aina tatu. Hali ya kwanza ambayo tuliiona ilikuwa ni khali dhihni, wa fi hadhihi alhal yahsunu an yulqa alkhabar khaliyan min adawati at-tawkid wa yusamma hadha ad-darbu min alkhabari ibtidaiya. Tuliona muundo wa kwanza wa habari kwa anaelezwa unaitwa ibtidaia, ni ile habari ambayo haina taukidi ndani yake. Lakini kadhalika tukaja kuona habari na muundo wa habari ya pili ni muundo unaoitwa talabia, an yakuna mutaraddidan fi lhukmi talaban an yasila ila alyaqini fi ma'rifatihi, wa fi hadhihi alhal yahsunu tawkiduhu, yani katika hali ya namna hii inafaa mtu kuweka taukid, wa yusamma hadha darbu min alkhabari talabiyan. Tukaona muundo wa pili wa habari ni talabia, ni ile ambayo yani ni vizuri kumwekea mtu taukidi kwa sababu mutaraddidu fil hukmi, anapita pita katika hukumu, ni kweli au si kweli. Lakini ya tatu tukaona ni darbu min alkhabari inkaria, kwa maana mtu ambaye yani mfumo wa upingaji wake ni mkubwa zaidi. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukaona katika darbi ya inkaria inatakiwa mtu awekewe taukidi bimuakkadin au akthara, kwa taukidi moja au zaidi ya taukidi moja, ala hasbi quwwatihi dha'fan, ala hasabi inkarihi quwwatan wa dha'fa, kutokana na namna ya upingaji wake, akiwa ni mpingaji sana au mpingaji kidogo, inategemea na namna anavyowekewa taukidi katika hali za aina kadha. Sasa katika haya yote lazima tujue sasa ni ada gani ambazo zikiwa katika habari zinafanya habari iwe imewekewa mkazo. Lakini pia yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, kama ilivyo ada, tunaendelea katika darsa yetu. Tunasema litaukidi alkhabar adawatun kathira, yani kutilia mkazo habari kuna ada nyingi, kuna vyombo vingi sana ambazo ada hizo zina uwezo wa kutilia mkazo habari. Yani inapokuja khabar, na ndio maana tukaona katika adhrubul khabar, maumbo ya habari, tukasema kuna mtu ni khali dhihni, akili yake iko mbali, yani hapingi yeye. Katika hali ya namna hii utamweleza habari khaliyan min adawati taukid, ambayo haina taukidi. Mfano, mtu unaweza ukamwambia mtu albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Kumbe hivyo basi, huyu ni mtu ambaye khali dhihni. Lakini kuna mtu ambaye anauliza halil bustanu jamil, hivi kweli ni kweli bustani ni nzuri? Huyu bwana atasema innal bustana jamilun Hakika ya bustani ni nzuri. Atamwekea taukidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mutaraddidun fil hukmi talaban an yasila ila alyaqini fi ma'rifatihi, anataka kufika katika maarifa ya yaqini yake. Lakini watatu anaweza kusema hivi, ni kweli bustani ina uzuri wa kiasi hicho? Huyu mtu atasema wallahi innal bustana la jamilun. Unaona, atasema namwapa Allah, hakika ya bustani ni nzuri. Kwa sababu gani? Huyu ni munkirun, ni mtu ambaye anaonekana anataka kupinga. Sasa anawekewa mkazo wa thalathu taukidat, kwa maana taukidi tatu, maana inawezekana ikaja moja au mbili au tatu na kuendelea katika mazingira kama haya. Sasa nasema litaukidi lkhabari adawatun kathira, kwa maana kutilia mkazo katika habari kuna ada nyingi, vyombo vingi vinaweza kuingia. Minha, miongoni mwake, inna ni harufi inayotilia mkazo, inaitwa harfu taakidi wa nasbi, ni harfi inayotilia mkazo na inafanya jina linalofuata baada yake linakuwa na fatha na linalokuja baada yake kama habari linakuwa na dhamma. Lakini wa anna na anna, alimtu annaka muallimun, nimejua kuwa wewe ni mwalimu. Anna ni katika harufi ambazo kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema ni katika harufi zinazotilia mkazo, eh? Lakini walqasam, na kiapo, wallahi, tallahi, billahi, eh? Yani hivi viapo navyo ni katika ada zinazotilia mkazo. Lakini walamul ibtida, na lamu ya kuanzia, yani kuna lamu ibtida, lamu ya kuanzia. Lakini kadhalika wanuna at-taukid, na nuni mbili za taukidi. Kuna nuni mbili za taukidi, kuna an-nun taukid thaqil na kuna an-nun at-taukid hafif. Kuna nuni nzito na kuna nuni nyepesi. Ukisema liyadhhabanna, aende, ni nuni taukidi thaqil, au liyadhhaban, aende, ni nuni taukidi hafif, yani ni nuni nyepesi ya kutilia mkazo. Hizi zote ni katika ada, miongoni mwa ada za kutilia mkazo. Lakini kadhalika wa harufu tambihi, na harufi za kuwazindua watu. Ala idhhab, ala idhhab, ala idhhab. Unamzindua mtu, ala, mtu anazinduka, idhhab, nenda. Hizi ni katika harufi za kutilia mkazo. Tambihi ni kutilia mkazo katika mazingira kama haya. Lakini walhurufu zaida, na harufi zilizozidi. Kuna harufi zimezidi tu mahala fulani zikawa zimezidi, lakini kwa kuzidi zile harufi maana yake zimetilia mkazo. Mfano Allah anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Hii wawi ni harfu zaid, yani harfu listinaf. Maana yake ikija istinaf inakuwa ni harfu zaid, ni harufi iliyozidi tu. Kwa kuwa imezidi maana yake inatilia mkazo katika mazingira kama haya. Waqad, na neno qad, qad aflaha man tazakka. Kwa hiyo qad harfu tahqiq, kwa kuwa ni harfu tahqiqi maana yake inatuonyeshea wazi kabisa, inatilia mkazo. Min adawati at-tawkidi, ni katika ada za kutilia mkazo. Lakini wa amma shartia, na amma inayokuja kwa malengo ya sharti, sawa. Amma inayokuja kwa malengo ya sharti, amma hadha au hadha, ama hii au hii, maana yake inatilia mkazo katika mazingira kama hayo, ikija kwa sharti katika mazingira kama haya. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio adawat ambazo bila shaka zinaweza kutilia mkazo habari, ili tuweze kupata zile aina tatu za habari katika hali ya mwanzo, ambayo tumesema aina ya kwanza ibtidaiya, aina ya pili talabia, na aina ya tatu inkaria, katika mazingira kama haya, katika dhurubi alkhabar. Sasa Hizi sasa ndio zitakuja kucheza na kutufahamisha ya kwamba hii habari inayoelezwa hapa ni ibtidaia, au habari inayoelezwa hapa ni talabia, au habari inayoelezwa hapa ni inkaria. Sasa inshallah biidhnillah, katika darsa yetu ijayo tutaanza kuchambua harufi moja baada ya nyingine inapokaa katika sentence, ili tuweze kuona majambo yanakwenda katika hali ya aina gani. Ndugu zangu, tunatoa darsa hizi ni kwa sababu siku hizi kumezuka watu, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri na yenye maana kubwa kama maneno haya ukiyapima katika misingi ya kanuni hizi yatakuwa yanakwenda sawa sawa. Lakini ikiwa maneno ya ibnu fulani ukiyapima katika mizani ya kanuni hizi, kanuni zinakwenda upande, maneno ya ibnu fulani yanakwenda upande. Kinachotakiwa kwetu ni kuachana na maneno ya ibnu fulani na kushika kanuni hizi ambazo ndio mwangaza utakaotuongoza sisi kufikia katika maalumati na kufikia katika sawab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana siku hizi kumekuwa na shida, ibnu fulani maneno yake yamekuwa na nguvu, hata ya mtume hayana maana, na mtu anataka kulazimisha ule ufahamu wa ibnu fulani ndio uwe ufahamu wa umma mzima wa Mtume Muhammad. Haiwezekani vitu vya namna hiyo. Ukiyapima yale maneno katika mizani ya kiilmu, mizani inakwenda vingine, maneno yanakwenda vingine. Ikiwa katika mazingira kama haya, achana na maneno ya ibnu fulani, shika kanuni za kiilmu, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darasa yetu lijayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.